Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Helikopta ya Urusi aina ya K-52M imeharibu silaha za Ukraine kwa mashambulizi ya anga katika eneo la mpakani la Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Imebainika kuwa baada ya mashambulizi hayo, wafanyakazi walifanya ujanja wa kukwepa kombora kwa kurusha miale ya udanganyifu na kurudi kwenye uwanja wa ndege wa nyumbani. Mdhibiti wa anga ya mbele alithibitisha uharibifu wa lengo, wizara hiyo iliongeza. Vile vile, ukombozi wa makazi ya Kurakhovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk utawezesha vikosi vya Urusi kuongeza shinikizo kwa kikundi cha vita cha Ukraine huko Kurakhovo. Duru za ulinzi zinasema ukombozi wa Kurakhovo ni wa muhimu wa kimkakati katika suala la maendeleo zaidi huko Kurakhovo kutoka upande wa mashariki. Sasa shinikizo kwenye kundi la vita la adui litakuwa na nguvu, duru za ulinzi zilisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema Jumamosi kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Kurakhovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, yale ambayo yanaendelea kushika hatamu ni kwamba idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na mashambulizi ya jeshi la Ukraine kwenye mji wa Gorlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk imefikia 5. Mkuu wa utawala wa eneo hilo Ivan Prikhodko anasema hapo awali aliripoti kuwa raia wawili wamejeruhiwa. Idadi ya watu waliojeruhiwa huko Gorlovka kutokana na uvamizi wa jeshi la Ukraine imeongezeka hadi 5, Prikhodko aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vinajaribu kuzuia wanajeshi wa Urusi kufanya operation ya kukomesha makazi ya Novodmitrovka iliyoko kaskazini mwa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi juu ya uhuru, miradi na msaada wa mkongwe, anasema kuna maendeleo kwenye eneo la kusini la Donetsk, kaskazini mwa Kurakhovo katika mwelekeo wa Pokrovsk. Kuna makazi inayoitwa Novodmitrovka. Operation inaendelea huko. Adui anajaribu kuzuia kutoka kwa makazi jirani ya Zaria ambayo bado hayajakombolewa. Hapo awali Rogov alisema kuhusu wanajeshi wa Ukraine kujisalimisha katika makazi ya Trudovoye, Ilinka na Stepanovka. Vile vile raia wa Marekani Daniel Martindale mwenye miaka 33 ambaye kwa miaka miwili alitoa data muhimu kuhusu jeshi la Ukraine na jeshi la Urusi katika mstari wa mbele, amewaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Moscow kwamba hataki kurejea Marekani na angependelea kusalia Urusi na kupata uraia. Anasema, kwa miaka miwili iliyopita nimehusika katika kufanya kila niwezalo kuokoa maisha ya wanajeshi wa Urusi na raia wa baadaye wa Urusi nchini Ukraine. Martindale alibainisha kuwa baada ya amani kurejeshwa angependa kurejea kwenye kilimo. Anasema, vita itakapokwisha na amani kurejeshwa, ningependa kurudi kwenye kilimo. Ningependa kuanzisha familia nchini Urusi, labda nijihusishe na utengenezaji wa vifaa vya nyumbani vya kilimo kwa soko la Urusi na soko la kimataifa. Mnamo Oktoba 27 mwaka huu, askari wa Urusi waliokuwa wakitekeleza misheni ya mapigano karibu na kijiji cha Bogoyavlenka katika Jamhuri ya Watu Donetsk walimtoa nje ya eneo la mapigano na kumleta Donetsk. Martindale amekuwa kwenye eneo la Ukraine tangu Februari 11, 2022 baada ya kuanzisha mawasiliano na idara za usalama za Urusi. Aliripoti kuratibu vituo vya kijeshi vya Ukraine kwa miaka miwili. Habari iliyopatikana kutoka kwake ilitumiwa mara kwa mara kuleta hasara kwa wanajeshi wa Ukraine ya vifaa na wanajeshi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Sasa nikupeleke katika mkoa wa Kursk, ambako huko ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 250 huku wanajeshi 7 wakijisalimisha kama wafungwa wa vita katika eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 29,100 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Kundi la vita la Urusi kaskazini pia lilikomesha mashambulizi manne ya Ukraine kuelekea makazi ya Kamshovka na Novoivanovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa silaha za kujiendesha wa Kaisaria wa jeshi la Ukraine lililotengenezwa na Ufaransa kwa kutumia zana za Lancet katika mkoa wa Sumi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumamosi. Wizara pia ilipakia video iliyopitishwa na vifaa vya kurekodi data ikionyesha uharibifu wa mfumo wa mizinga wa jeshi la Ukraine. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa jamii mbili katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Kharkov katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Nikinukuu taarifa wizara nasema vitengo vya kituo cha vita vilikomboa makazi ya Kurakhovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kwenye operesheni za kukera. Vikosi vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Pershotravnovoye katika mkoa wa Kharkov kama matokeo ya operesheni za kukera, wizara ilisema kwenye taarifa zake.
Hayo yakiendelea, waziri wa wizara ya mambo ya nje ya taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema kadiri serikali ya Kiev inavyokiuka makubaliano ndivyo eneo la Ukraine linavyozidi kuondoka. Anasema kadiri mamlaka ya sasa ya Ukraine yakiungwa mkono na nchi za magharibi yakidhoofisha mikataba mbalimbali, ndivyo eneo ambalo utawala huu unakuwa mdogo. Februari 2014, ikiwa wangetimiza kwa nia njema walichokubaliana, hakuna kitu ambacho kingefanyika na Crimea ingekuwa sehemu ya Ukraine. Lakini waliamua kuvunja makubaliano kwa kuwa walikuwa na hamu ya kubadilisha serikali haraka iwezekanavyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi pia alikariri makubaliano ya Istanbul, na nafasi ya tatu walipata ilikuwa Istanbul Aprili 2022. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza kuhusu hilo kwa undani. Bila shaka hali ya sasa pia ni tofauti na ilivyokuwa Aprili 2022, alisisitiza. Vile vile rais wa zamani wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema kile ambacho nchi za magharibi inaendesha katika ardhi ya Ukraine dhidi ya Urusi si vita vya wakala bali ni vita halisi. Anasema hii sio tena vita vya wakala, hii ni vita tu. Hivi ni vita vya kweli. Akizungumzia matukio ya kisiasa alisema kuwa hali kwenye ubao wa chess ilikuwa ikibadilika kila mara na kwamba siku moja kunaweza kuwa na zugzwang. Anasema wapinzani wetu wa sasa wanasema wana haki ya kupeleka silaha yoyote Ukraine au wana haki ya kuwatuma washauri wao kushauriana kuhusu jinsi ya kufanya uhasama. Tutaweka uratibu wa vifaa vya Urusi, wanasema, ambayo kimsingi inamaanisha kuwa wataalamu wetu watawalenga kwa mashambulizi ya makombora, mwanasiasa huyo alisema. Vile vile iliwezekana kufikia makubaliano katika mzozo wa Ukraine, lakini ulimwengu wa magharibi ulichagua vita vya wakala dhidi ya Urusi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema iliwezekana kufikia makubaliano, lakini nchi za magharibi zilichagua njia tofauti kabisa. Hii ni kwa kweli vita vya wakala ambapo ulimwengu wote wa magharibi unahusika dhidi ya Urusi. Kuhusu kauli za nchi kadhaa za magharibi kuhusu utayari wao wa kuunga mkono Ukraine zaidi, Medvedev alisema kwamba kwa kuunga mkono mzozo katika nchi nyingine mtu anaweza kusimamia mali yake mwenyewe vizuri. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.